JJ ndani ya kitaa hiki hapa cha Mlimba Morogoro, sio kesi wana kumcheki mwana wetu Miraji. Bwana, kwa jina naitwa Ken Black au Black Ken is the best like TZAK Montana P47 Marekani, mweusi mwenye roho ya kisonko pekee. Issue nini? Usiondoke kwenye kamera hapo hapo. Tudiscuss kuhusu mdogo wetu Miraji MC, tujue namna gani vipi, kwa sababu dogo kama anakuja kuja hivi afu uko bushi. Eh bwana, iko poa sana. Okay. Yes. Eh bwana, tukiwa tunasema na wana hapa, wana kijiwe cha boda boda, tukiwa nao sambamba sana pia akiwa anatupa story mbili tatu kuhusu mdogo Miraji. Kama kawaida.
Gudi gudi gudi.
Bomba.
Fresh.
Dua.
Dua ipigwe.
Eh bwana, kuna mwana mmoja hivi anafanya fanya kazi za singeli, wanamuita Miraji MC. Unamzungumziaje udogo?
Yuko vizuri, si mtoto wa nyumbani. Yuko vizuri na yani sio tu yuko poa, yani anahitaji vitu vidogo sana amalize kazi.
Kwa yuko poa au sio? Lakini labda mnamchangia mawazo gani pia, kwa sababu mdogo wetu ndo kama hivyo anaanza pia. Ya, nikaamua nimtafute ili niweze kupiga naye story zaidi. Nadhani nimeshaongea naye vya kutosha, ila kubwa tu tunataka tujue na wenyewe watu wake wa karibu mnamshauri kitu gani labda kwenye muziki wake.
Sisi ndo wadau na mziki wake kwa sasa anaanza kutulisha sana sisi, maanake sisi tuko wote hapa kinyumbani.
Yeah.
Kona nani nadhani anahitaji vitu vidogo ili sasa mziki wake uanze kuwa huduma kwa kimkoa. Kimkoa inaanza kuwa kitaifa. Kitaifa sasa ndo kimataifa. Kwa sasa kwa sisi tumeshaanza kushiba. Kwa sasa aanze kuongeza nguvu kulisha mkoa wa Morogoro uanze kumtambua. Ila kwa wilaya hii aisee wala haina shida. Ila kimkoa sasa.
Nampokea fresh. Eh bwana, nashukuru sana. Bomba.
Watoto wa Morogoro Mlimba.
Ngoma zake zipo vizuri, hata video zake nazo zipo safi. Kikubwa ni kwamba tu akomae, aendelee kupambana na ikiwezekana mbeleni apafanye hata collab na watu wa mbali kidogo na hapo hata Ifakara wapi kidogo video zipate kuonekana vizuri. Tunajua hapa kwetu kipengele kikubwa ni kwamba unaweza kufanya ngoma lakini sasa jinsi ya kuonekana na kutamba mbele inakuwa ni kazi. Kwa nilikuwa nashauri kitu kimoja, kama anaweza akatoka hata hapa na nje ya Ifakara kidogo, hata Morogoro mjini, akaenda akafanya show nayo itakuwa bora.
Lakini dogo uko bomba.
Hivyo vizuri.
Eh bwana, fresh sana. Dogo Miraji MC.
Namkubali kinoma mwanangu Miraji, mtoto wa Ngwasi.
Au sio? Yeah, kitu kama hiyo.
Yuko poa kabisa mwanangu, nazielewa ngoma zake.
Anafanya vizuri.
Yuko vizuri kabisa.
Ah, kwa hiyo dogo uko bomba.
Yuko bomba kabisa mwanangu, naelewa.
Au labda kwa upande wako unamshauri vipi?
Mwanangu nasema azidi kukaza buti.
Au sio? Boy vipi?
Fresh kaka.
Tunaenda kwa jina gani?
Kama kawaida mimi naitwa Enoki.
Inoki.
Enoki.
Eh bwana Inoki, nadhani Miraji mwana wenu.
Eh. Eh.
Vipi lakini shughuli zake ziko bomba
Mwanangu namkubali sana, kila siku mimi nazidi kukaa naye, yani akaze buti.
au sio?
Anazidi kupambana mwanangu.
Kwa mnachomshauri
Namshauri aendelee kupambana.
au sio? Kwa tuko pamoja hapo.
Au sio?
Eh bwana vipi?
Fresh mwanangu, kama fresh.
Kama kawaida. Vipi mzee? Safi. Kwa hapo kaka na mtoto. Eh bwana vipi? Shwari. Kwa bwana. Naona mnalisukuma sukuma. Huko Simba huko Yanga. Eh bwana, sio mchezo. Eh bwana blaza vipi?
Fresh mwanangu.
Eh bwana, kuna dogo mmoja anafanya mziki wa Singeli Laza anaitwa Miraji MC. Sijajua kama unamfahamu.
Ah, dogo nampata kidogo.
Unampata? Eh bwana dogo, labda dogo unamshauri nini katika game lake?
Sauti kidogo, sauti. Ah, dogo anajitahidi, sema tu video zake bado sio quality sana. Ndio sisi watazamaji na sisi tunawaangalia sana.
Yeah.
Tunapenda kitu kilicho quality. Ingawa dogo ni changamoto kwa hapa Mlimba, ndo hivi ndo anaanza. Tunampa support sasa, ila anatakiwa video yake sasa ajue sehemu gani ya kuchukua, sehemu gani mazingira yawe mazuri.
Ewe, standard zaidi.
Kama ile nyingine aliyopiga ile akapiga vizuri, lakini sasa ndio video changamoto kidogo.
Ah, labda dogo kwa sababu anaanza hana support yoyote.
Hii ndio maana nasema hivi kwa sababu dogo ameanza, sisi tunashukuru. Kwa hiyo nataka dogo abadilike kidogo, kwa sababu kama hivi mnakuja na sisi ipo siku tutampa mkono, kwa sababu sasa hivi video yake nyingine akija tutampa ushauri, ajue ende wapi, kwa sababu huku kuna sehemu nyingi sasa hivi kama bonde la mlima hili sasa hivi liko vizuri, unaweza ukatoa kama pale Golani wapi kidogo sehemu na kwa material mazuri, hata kama wachezaji wako wanacheza, kwa sababu hapa sisi sasa hivi tuna lami, hata kuchezea tu lami pale fresh.
Yeah. Inakuwa fresh. Eh bwana, asante sana.
Wakaenda kuchezea Rozi.
Lakini yote na yote, labda mdogo wetu neno la mwisho unamshaurije?
Ah, dogo anamwambia kazi.
Akaze huo.
Yani akazi, afu sisi kaka zake tupo nyuma yake.
Au sio?
Mwambie asihofu.
Eh bwana, tuko pamoja.
Hamna noma.
Asante sana. Eh bwana wakubwa, asante sana. Tuna vipi?
Poa ndugu yangu.
Fresh.
Fresh kabisa.
Kama kawaida.
Kama kawaida.
Tunakwenda kwa jina gani hapa?
Bwana, mimi naitwa Ismaili au kipenda ita Asla.
Asra.
Yani kwamba ni utafutaji, yani uhangaikaji.
Umeandika hadi uhangaikaji au sio? Bwana iko fresh. Bwana kuna mwana mmoja hivi nikaona sio vema kwa sababu ni dogo mmoja hivi ambaye anafanya vizuri, alafu nikiangalia mazingira alionayo huku nako cheche kiboko huyu hapa nani Miraji MC. Bwana huyu dogo labda wewe kwa upande wako unamzungumziaje?
Da, bwana udogo nimesikia ngoma zake, yani ngoma zake zinaiti kishenzi, yani zinaona dogo anafanya vizuri.
Ndio.
Lakini mimi za zaidi kumwambia tu bwana jamaa, jamani apambane, yani akaze. Usikia muziki sasa umekuwa vita.
Au sio?
Umeelewa? Yaani kwa ushauri wangu mimi apambane mshikaji. Asishie tu hapa kule kwa sababu wale mademu wakimwona mstajini nini, afanya shoboka na wanawake, akasahau muziki.
Yeah.
Umeelewa? Kama kweli kama uko yeye kufanya muziki kama kazi, basi apambane mshikaji.
Basi poa. Labda nini kitu gani unachomshauri cha mwisho?
Cha mwisho mimi ambacho cha mshauri sina kingine zaidi ya kwamba bwana jamaa apambane akaze. Kwamba sasa muziki ni vita mwanangu.
Poa. Poa poa mzee.
Poa mwanangu, kana noma.
Haina noma. Poa.
Awe Bismani mnyama wasali
Ya kitu kama hivyo.
Ah, yule anampata.
Nampata. Vipi lakini unapoangalia video zake labda na nyimbo zake jinsi zilivyo vipi? Dogo anaweza akatoboa kweli?
Bwana dogo yuko fresh hapo anakuja kasi kinoma yani.
Au sio?
Ya, yani kuna ngoma zake fulani nimezisikia, dogo nimemkubali.
Kwa maana dogo
Yeah, yani big up sana, nimemkubali, aongeze bidii yani akaze buti, anaweza.
anaweza.
Dogo yuko vizuri kwenye mziki wa singeli, pia hata ngoma zake ziko vizuri.
Yeah.
Yaani kikubwa akae na mashabiki wake, aongee vizuri, pia hata asijiziuke, yani asije akajikuta kama akatoboa sana wakati bado yuko kwenye level fulani. Kikubwa ngoma zake ziko vizuri na yeye mwenyewe pia anaweza. Sema anatakiwa support, aheshimu kazi yake, kama kweli anataka kutoka, yuko vizuri.
Ah. Bwana iko hivyo, lakini yote na yote labda mkubwa ule ungemshauri nini labda mdogo wetu kitu cha mwisho?
Namshauri apambane. Aache mambo mengine, apambane kama kweli ameona mziki wa singeli ni mziki na akipambana ataweza, yuko vizuri.
Au sio?
Kikubwa apambane basi.
Poa bwana. Bwana ujanja ni kupambana, iko hivyo, lakini pia wana wengine sijui ndio wameenda kupata pata hapa, lakini sio kesi sana.
aje au ni aje mwanangu magumangu magumangu shebua magumangu magumangu
Ona sio kesi sana, tuacheki na madansa yake kama ni aje, alafu tuweze kubonga nayo inakuwa vipi. Mdada huyo hapa pia atatuelekeza kuhusu michongo yake. Tujue namna gani vipi jamaa anakuwa naye na kupiga naye kazi. Mambo safi, shwari.
Poa vipi? Shwari mzima?
Mzima kwema.
Kwema niambie.
Poa. Nani kwa jina gani?
Mariam.
Mariam.
Yeah.
Wow. Mariam. Mariam, nimekuona katika kazi kadhaa za Miraji MC, pia ukishughulika shughulika mle mambo fulani hivi, inakuwaje?
Ah, shwari ni Miraji ambaye namfahamu na mimi ni kama queen wake, kwa napiga naye kazi katika kazi zake mbalimbali.
Ndio.
Ya, tuko naye sawa.
Inakuwa vipi labda, yani anakuwa na management yao, inakuwa tu private dance wake kwa upande huo, labda unafanya naye kazi kama vipi hapo?
Ah, mimi huwa ananishirikisha kwa kila kitu. Na mimi pia siwezi kutoka kwa kila kitu. Na nakuwa ni kama mshikaji wake wa karibu sana. Na pia Miraji kweli ni mtu mzuri sana. Ni mtu mzuri, siwahi kugombana naye, hajawahi nitukana na wala hajawahi kunidharau. Yeah, ndio.
Hivyo. Wow, kwa hiyo uko fresh, dogo uko poa.
Ah, yuko vizuri kwa kweli.
Bwana sio kesi sana. Pia labda kwa sababu nitaka nijue, unajua wasanii wetu wa kibongo hapa. Ya kuna muda ukifika hatua fulani tu hivi mituno nini, hasa sijajua kwa upande wako Miraji unamuona vipi?
Ah, Miraji kwangu mimi namuona ni Miraji yule yule ambaye niliyomzoea na ninayemfahamu.
Au sio?
Ya, hajabadilika kwa kitu chochote kile. Hajabadilika.
Yuko poa.
Yuko poa sana. Yaani labda kwa watu wengine, kwa sababu kila mmoja na chuki zake. Mimi naweza nikawa nasema yuko poa kwa sababu namfahamu kwa muda mrefu, ila kuna mwingine anaweza kawa anaona kama vile Miraji ni mtu mbaya sana. Yeah.
Tony.
Oye, niambie.
Poa mzee, kama kawa.
Kama kawaida.
Fresh.
Fresh brother.
Ah. Bwana nilivyokuwa naambiwa bwana Tony, nikajua Tony bonge la baba fulani hivi amazing sana, afu pana ka tempo ujue ile, nikajua mdudu mdudu kweli huyo Tony yuko vipi, afu maajabu mengi mzee, kumbe mtu mwenyewe punje vipi lakini.
Kwa hiyo hata huu mwili bado unaniona punje mwanangu.
Mjomba uko vizuri kwanza. Yaani issue kubwa nakukubali afu vile si unajua, lakini yote na yote pia issue tunaizungumzia hasa ile kazi ya mabaa. Ya mabaa, ile kazi bwana Tony kama producer umefanya vizuri sana. Yaani light kama kungekuwa na connection yoyote ya kufanya labda ufike hata mjini pale ili tuoneshe kazi zako kadhaa ili wasanii uende uweze kupiga nao kazi. Vipi lakini?
Fresh, kazi ipo bomba, kazi ipo vizuri. Japokuwa ilikuwa ina ugumu ila tumeifanya hivyo hivyo.
Au sio? Haisumbui?
Haisumbui, ishazoea.
Mdogo wangu vipi, labda melody chorus pale kuchanganyia changanyia kiniaje, yuko poa?
Yuko poa, sema tu cha msingi maelekezo madogo madogo kama mazoezi nini anafanya fresh.
Na maana yani hakusumbui, labda unaweza kaimba afu inatukia unaimba lakini dogo hawezi tena, unaimba lakini dogo hawezi.
Kwamba
So unajua zile kupanda biti nini, labda ule usumbufu usumbufu kama ule pale unakuaje?
fresh, sema ile ni singeli. Kwa hiyo singeli lazima tuifanye kisingeli singeli. Lazima watu tupayuke, watu mtu arudie rudie kwa sababu huwezi kwenda moja kwa moja. Ile ni nyimbo. Lazima mtu uifanye kwa clear. Kama hata kina Mondo wenyewe nyimbo anarudia hadi masaa 3 nyimbo moja.
Nyimbo moja.
Imradi kutaka kitu kiwe bora.
Bwana iko hivyo, huyu hapa kama producer ngoma hiyo Mangu Mangu pia akiifanya mwenyewe akiwa na msanii wake Miraji MC. Ya kiufupi kazi imetembea kwa mikono ya bwana mtu mzima Tony hapa, iko hivyo. Lakini pia Tony, kuna kitu gani ambacho unaweza ukamzungumzia msanii wako au ukamshauri yani katika game lake? Yani najua hakuna binadamu asio na mapungufu, so mapungufu yake labda unaweza ukamshauri kitu gani dogo?
Kwa mapungufu mimi sijaona mapungufu yake.
Au sio?
Ila kwa kumshauri, kama namshauri kijana mwenzangu atafute hela.
Atafute hela.
Kama nataka tupushe muziki atafute hela. Maana mimi kazi muda wote nafanya kazi. Na sio kazi ya kwanza kufanya na MC Miraji, kazi nyingi nimefanya. Nimefanya na Dogo Jum, nimefanya na Farija, kwa hiyo kazi nyingi tumefanya.
Yeah.
Kwa hiyo kama yeye atafute hela na sisi huku tunategemea kilimo, apambane, kazi tutafanya na tutapush tu.
Bwana huyo Tony anasema yeye yuko poa, lakini pia kama namna gani vipi unataka kushiriki au kufanya naye kazi pia unaweza ukampata tu endapo kama ukipata process ya hivyo.
Wa magu mangu, mangu mangu, twende magu mangu, mangu.
Fresh. Nadhani naongea na Miraji MC.
Ah, ya hujakosea hapo.
Bwana bomba sana. Ya. Bwana, ishu kubwa kwanza labda nilichokujia hapa ni kujua tu kazi yako unayoifanya zaidi. So tunazungumzia labda game lako.
Game bwana, tunapambana nalo, tunapambana tena, tunapambana sana, lakini changamoto zipo nyingi nyingi za kukatisha tamaa, ila bado hatuishi njiani, tunazidi kujipa moyo, huenda ipo siku na sisi tutafika pale ambapo panatakiwa kufika.
Oh.
Yeah.
Kwa hadi sasa una ngoma ngapi?
Mpaka saizi hapa na nyimbo kama nne, ya nne. Sikosei, na nyimbo nne.
Ushafanya video?
Video nishafanyia hizo, lakini kwa saizi hapa kuna track ambayo naye inaandaliwa na natumaini ndani ya wiki 2 hivi itakuwa fresh ishatoka, afu itaanza kufanyiwa budget ya chupa, si unajua tena.
Ah. Bwana kuna kazi yako moja pale ndio ikanifanya nikutafute mwanangu hapa nikutembezee kamera mtaani kwako, vile nimeongea na machizi pia wanakusupport sana, lakini vile vile pia nilitaka nijue kabisa mwana mwenyewe ile kazi bwana, pia nimepewa na Skendo Skendo, kama ile kazi ulitaka perform na Sholo Mwamba hii ya Mangu Mangu ambayo kidogo inasumbua sumbua kidogo saizi, inakuwa vipi?
Yeah. Ya, ni kweli, lakini kwamba kwanza nianze kushukuru kwa sababu swala la wewe kutoka jijini Dar es Salaam mpaka kufika hapa Morogoro Mlimba sio swala la kitoto. Kwa hiyo mimi nashukuru kwa hili kwanza kwa kunifuatilia mpaka kuweza kufika hapa. Natumaini blaza kweli unataka mdogo wako nifike mbali, na ndio maana umenitafuta fresh. Lakini kuhusiana na hiyo issue nashindwa kuelezea kwa sababu nahisi kama vile nitakuwa namna gani, lakini kweli niliongea na blaza Sholo, tuliongea tena vizuri sana. Kuna mtu aliniunganisha naye nikaweza kuongea naye ikawa fresh. Alafu dakika ya mwisho nakumbuka ilikuwa
Cheche kidogo mzee.
bwana, unajua naogopa kuongea sana alafu unaweza kaonekanika namna gani hivyo.
Ah, labda hamna. Yaani issue iko vipi? Mimi najua tu wasanii wakubwa walivyo tabia zao. Sasa So yaweza kuwa mdogo wetu mazingira nini alikuwa kuruhusu ukashindwa kufanya naye kazi au jamaa mwenyewe alikueleza vipi?
Bwana huyu blaza, yani ile kwanza kabisa kuna mwamba mmoja anaitwa hapa Bondeili Morogoro, Morogoro Mlimba, kwa sababu nikisema Morogoro tu unajua wengi wanajua Morogoro ni pale town lakini Morogoro ni kubwa kiasi kwamba kuna sehemu nayo ina happen sana ambayo ni hii hapa inaitwa Mlimba.
Cheche, yani chaka sana.
Kuna blaza moja anaitwa Chiba alikuwa beneti sana na huyo mshikaji, wamefanya kazi nyingi nyingi sana sana tena sana.
Ndio.
Kupitia yeye ndo akanifanya mimi nimjue Mchiziboti na tukaongea naye mwamba fresh, akanipa gharama zake, ila nilitumia kumuomba, sikumwambia kwamba blaza naomba, sikumwambia kwamba nataka tufanye collab, nikamwambia bwana Big Sholo, sole blaza, mimi naitwa fulani hivi na hivi na kupitia mtu fulani imekuwa hivi na hivi mpaka kukutana naye, akaniambia fresh, kupitia huyo mtu dogo muda kusaidia, ndio huyo Chiba sasa. Lakini tulikaa, alafu mwisho wa siku tukaongea kuhusiana na bei, alinitajia kiwango kikubwa sawa, akaniambia kwamba kufanya naye tu kolabo kwamba ni nitampa 400,000. Da, nikaona 400,000 na maisha nilokuwa naye sio kweli, kwa sababu maisha nilokuwa naye bado sijafika, kwa sababu mwenyewe si unajua niko kwa wazazi tu.
Ah, mzee, ndinga kali kabisa hii eh?
Hii chombo kweli unaona chombo hapa kali, lakini yeah.
Hao ndo wa blaza, blaza mjomba si shangazi.
Hii chombo mimi nimeazima tu.
Kuna vimbia tena.
Oa ndugu yangu mchawi nini?
Na kuona una mchumba ndani kidogo. Hi Shem.
Usiseme mchumba bwana.
Fine. You okay?
Eh,
Jamani, jina nani hapo shemeji?
naitwa Diana.
Diana wao. Ah, poa mama, nitakuja nikusalimie.
Ah, karibu.
Naona uko busy. Una chate chate.
Ah, karibu.
Eh bwana, kwa hiyo ikafikia vipi mpaka kazi ukaifanya mwenyewe? Naona hadi kurasi za Sholo Mwamba itakuwa tu mle kwenye mangu mangu, lakini pia nashangaa kurasi zake zote umetoa mwenyewe na kurasi zako mwenyewe ambazo ulitaka umshirikishe mshikaji nazo umepiga mwenyewe, yani baada ya kuona huyu mtu haiwezekani kufanya naye kazi au labda yeye alikujibu tu shiti mpaka ikakukatisha tamaa ukafanya kazi mwenyewe. Tulitaka tufahamu hapo pia, kwa sababu mdogo wetu kazi zako ni kali na pia mimi mwenyewe nazifuatilia sana mpaka nikaamua nikufuatilia hadi huko.
Ni kweli uko sahihi blaza, ambacho nataka ukijue. Mimi najifahamu kuna kitu nataka ukifahamu hapo kuhusiana na mimi na Sholo, lakini naogopa kuongea haya kwa sababu najua nikiongea kuna kesho na kesho kutwa, afu kazi bado zinaendelea.
Yeah. Au sio?
Yeah, unaweza kuta yeye alichukulia na udogo ambao niko nao kwamba dogo sasa ndo anaanza huyo hapa, alafu namna gani kama miayusho. Kwa hiyo alifanya vile ili mradi tu nishindwe, kwa sababu aliniambia audio 400,000, lakini niliongea naye tukafikia 200,000, akasema fresh. Nikamwambia baza, mimi naomba nisaidie na 200,000 tu nitakupa hiyo ya maji, sababu najua hiyo mio nakupa tu ya maji, wewe kiwango chako ni kikubwa. Akasema dogo, haina noma, tutafanya kazi. Nikaja nikaongea, nikaunganishwa na director moja anaitwa nani huyo hapo, anafanya, alikuwa anayeshoot kipindi cha Kitimtimu, jamaa anayeshoot tamthilia ya Kitimtimu ya ile filamu.
Lakini ya tim. Haya, filamu. Okay.
Ya nikaongea naye Bigi aliniambia kwamba bwana, mimi nitakusaidia kwa 350,000 video nzima.
Video nzima.
Nikamwambia blaza, maisha nilokuwa naye mimi sio kufikia huko, kwa sababu hapa yenyewe nipo bado nipo kwa wazazi.
Support ulipata wapi?
Support nilipata tu kwa mashabiki ndo kama hivyo, na wadau ambao wanifahamu wamenipa nguvu mpaka hapa saizi.
Kwa fresh.
Ya fresh, yani fresh, mnamshukuru Mungu, Mungu amebless, mambo yameendelea kama hivi. Na kingine nashukuru kwa nyinyi kuweza kunitembelea mazingira haya. Ya kina Montana kama hivyo umefika, mimi nashukuru yani.
Kwa kazi zetu hizi mzee.
Sawa sawa sawa, fresh.
Tuko pamoja hapo babu.
Poa poa.
Haina noma.
Haina noma.
Wewe shem. Njoo basi kidogo niko nani, kidogo niko. Njoo bwana tumuone shemeji.
Maisha.
Shemeji. Njoo bwana wewe. Namna gani tena hapo shemeji? Mchumba.
Acheni hapo hapo ni kutamu
Chumba wao.
Oa, sema mwanangu shemeji yenu huyo msimshikeshike sana, si unajua?
Mambo. Shwari.
Alafu.
Shwari.
Naona uko WhatsApp.
Kidogo.
Unawasapika.
Kama kawaida.
Au sio? Vipi lakini nyanya unaweza ukalanga?
Sana tu.
Au sio?
Ndo kazi yangu.
Yani kwa uzuliwa.
Ni mwanamke mapishi.
Kweli? Eh bwana Miraji kama nani kwako?
Mume wangu.
Acha wewe. Bwana niambia hajaoa, ujue. Au ndio hivyo tu.
Kaoa na mke wake ndo mimi.
Acha wewe. Basi poa, haina noma.
Haya.
Usimwache sasa unajua. Afu shemeji mwenyewe mahali wewe.
Siwezi.
Inakuwa sio kweli. Nipe tano bwana. Poa.
Poa.
Oh yeah. Tushafunga mtaa eh bwana. Kama hivyo tushazungumza na dogo Miraji na watu wake wa karibu zaidi, pia wamemzungumzia dogo yuko vipi, kwa sababu Ndio hivyo anapambana mdogo mdogo na anafanya mziki mmoja mzuri sana. Sio kesi sana kwa sababu game ndio hilo hapo. Ilikuwa na mimi J Montana P47 Black au Kenny Black. Yeah. Marekani mweusi mwenye roho ya kizungu pekee Tanzania. Texas Kuma Nigga 4. Iko hivyo. Tunamaliza kama hivyo. Asanteni kwa kuwa na sisi mwanzo wa kipindi hadi mwisho wa kipindi.
Mbia alipotea, amekuja hapa amekaa kama siku tatu kaondoka.
Tunafunga kamera.